Uko tayari kubadilisha mwelekeo wa kile ulichokisikia? Andika namba 1. Amua kubadilisha mtazamo wako wa kusikia. Amua kubadilisha mtazamo wako wa kusikia kwa kusikia yale tu ambayo yatajenga ubora wa ubadaye wako. Badilisha mtazamo wako wa kusikia. Tamani kusikia yale tu ambayo yatasababisha ubora wa maisha yako baadaye. Tamani kuwasikiliza, kushirikiana nao, kufanya nao wale watu ambao wamefanikiwa, wameshinda, wamestawi katika mazingira yale yale ambayo wewe upo. 2, kataa na uzifute kwenye akili yako na ufahamu wako habari zote ulizowahi kuzisikia au utakazosikia au unazozisikia zinazoonyesha kushindwa au uharibifu. Ninamaanisha nini hapo? Usikubali kumsikiliza mtu anayesema unajua mimi niliolewaga, yule mwanamume balaa, nikaondoka mwenyewe. Ukikaa naye na wewe utaondoka. Ukimsikiliza na wewe utaondoka kwenye ndoa yako. Na kama hujaolewa hutakaa uolewe. Kwa hiyo ukimwona tu anaanza kukuambia mwenzangu usione hivi, niliolewaga mimi. Hey, uliolewa eh? Sasa hivi tuliachanaga nzee, basi mliachana eh. Mungu akubariki, kwa heri. Muage mapema, usimsikilize, maana lazima ataumba uharibifu kwako. Yanawaingia, yanawaingia, yanawaingia. Hata kama ana upako kama Josephat, mkimbie, maana lazima ataumba uharibifu kwako. Imani chanzo chake ni kusikia. 3, tengeneza goli yako. Tengeneza goli. Amen. Unataka kuwa nani wewe? Unataka kufika wapi wewe? Tengeneza goli for your achievement. Sawa? Tengeneza goli yako kwa kufanyaje? Kwa kubuni namna gani unataka ufike mahali fulani, na uweka mkazo na msisitizo katika hicho unachoamini unataka kitokee. 4, tumia muda wako mwingi katika kile ambacho unataka kikupe faida. Chukua kalamu na daftari. Haleluya. Chukua kalamu na daftari, huo unachora kila saa muundo wa serikali yako ya kampuni, muundo wa utendaji, namna utakavyoendesha biashara zako. Unaandika kwenye daftari lako, unalitunga, unaweka pembeni. Unakaa baada ya miezi miwili tena unachukua daftari lingine, unapanga tena, kama unakumbuka vizuri au utakuwa umesahau, unarudia tena, unaweka pembeni. Unakaa tena mwezi mwingine, unaumba tena, mpaka unaona kweli sasa kila kitu kimekaa. 5, lipa gharama. Haleluya. Lipa gharama. Kila jambo lenye mafanikio lina gharama yake, lina masumbufu yake, lina machungu yake, lina maumivu yake. Kwa hiyo gharama ni nini? Ni pamoja na wewe kuamua kuachana na mambo ambayo hayakupi faida, kuachana na marafiki ambao wanakurudisha nyuma, kuachana na watu ambao wanafanya mabaya, kuachana na watu ambao siku zote wao ni kunung'unika na kulalamika. La mwisho, katika huo mchakato wako, agana na Mungu ana sehemu gani? Kwa nini nasema? Kwa sababu Biblia inasema sisi tuwatenda kazi pamoja na Mungu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3.